Hey guys, mambo vipi? I hope mnaendelea vizuri. Wote mnaoangalia video na kuacha comments, na wapende na wapende na wapenda sana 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 sana. Na msisahau kushare hizi video. Hizi video unaweza ukaziangalia kwa sababu unanifahamu, lakini ikawa ninayoyaongea hayakuhusu ile sana. Please, ukikutana na mtu ambaye anamuhusu moja kwa moja, usisahau kumrecommend aangalie. Au kama unamfahamu wewe share tu video aangalie, najua itamfundisha sana, na mwambie mimi ninapatikana, anaweza kaniuliza maswali yoyote. Nina uzoefu mzuri kabisa wa miaka 10. Leo tunaongelea mambo ya ujauzito. Mwanamke aliyepatwa na ajali akavunjika uti wa mgongo, akaparalyze, akawa hana hisia au akawa hawezi kutembea. Watu wengi concern yao kubwa ni kujua, je, anaweza kushika ujauzito? Sasa my dears, mimi nitawajibu kulingana na takwimu, kwa sababu mimi sijawahi kushika ujauzito na niko kama mwanamke mwingine ambaye ukimuuliza je, unaweza kushika ujauzito, hata kuwa na jibu la moja kwa moja. Obviously atasema ndio, lakini ukweli ni kwamba hajui, yani hana uhakika, hana 100% kwamba ni ndio, lakini yes, kama mwanamke atakwambia ndio, nina huo uwezo. Sasa hata sisi wanawake ambao tunaishi na jeraha la uti wa mgongo, jibu letu ni lile lile, ndio tunaweza kushika ujauzito. Kuna dada fulani anaitwa Lizzy. Ni dada wa namuona Instagram, ni influencer na anashare sana maisha yake. Nitakuonesha hapo picha yake na page yake. Huyu dada ameolewa. Alivoolewa baada ya mwaka mmoja tunamuona ana mtoto mzuri wa kike. Huyu dada ameumia, ameparalyze na mpaka sasa hivi hatembei. Halafu kuna mwingine tena yuko na hali kama yangu kabisa, lakini ana mtoto wake mzuri kabisa. So kupitia ushuhuda wa watu wawili, nataka niwaambie kwamba mtu mwenye ulemavu kama nilionao mimi ndio anaweza kupata ujauzito. Kwa hiyo kama wewe una ulemavu wa namna hii, kuwa na amani kabisa kabisa kabisa. Mtoto ni mapenzi ya Mungu na sio mambo ya ajali, ulemavu wala chochote. Una uwezo kabisa wa kushika ujauzito. Halafu jamani, mimi sina ujauzito. Kuna hali fulani hivi ambayo mtu mwenye spinal cord injury huwa anakuwa nayo. Naomba nielezee vizuri. Umeona nilivyokaa hivi? Sawa, angalia kwa makini. Sasa ninajinyoosha, afu uone nitakavyokuwa. Angalia. Sio kama umenotice kitu. Mwanzoni nilikuwa kama nimeinama na kibiongo. Alafu sasa hivi kama vile niko straight. Ukipata ajali, ukavunjika uti wa mgongo, ukaparalyze. Ukiparalyze haupotezi tu hisia, unapoteza movement. Na hizi movement tunazoziongelea sio mikono tu au kutembea tu, no. Hata misuli ambayo haionekani, misuli midogo midogo. Msuli mmojawapo ni misuli iliyopo kwenye tumbo. Wewe unaweza kukaa ukiwa umenyooka kwa sababu misuli yako kwenye tumbo inakaza. Sasa mimi nikikaa lazima utanikuta nimeinama hivi kama na kibiongo. Kwa nini? Kwa sababu misuli yangu ya kwenye tumbo imerelax. Sasa hicho kitendo cha misuli yangu ya tumbo kurelax ndio kinafanya tumbo linakuwa kubwa, yani hata kama ni mwembamba, lakini nikikaa kwa sababu nakuwa kama najisqueeze, najikusanya pamoja. Kwa hiyo ndio inafanya tumbo linakuwa kubwa. Nitaonyesha mifano mingi mingi tu ya wasichana wembamba lakini wanaonekana wana tumbo kubwa. Kwa hiyo msichana mwenye jeraha la uti wa mgongo ukimkuta ana tumbo kubwa haimaanishi kwamba ana ujauzito. At the same time uwezo wa kuwa na ujauzito anao, lakini at the same time usimjudge kwamba ana ujauzito. Na pia kama wewe ni mtu ambaye una spinal cord injury, wala usiogope kuvaa unachotaka my dear. Vaa unachotaka, vaa ambacho unajifeel wewe vizuri. Hilo tumbo hata ufanye nini, liko hivyo na liko hivyo kwa sababu misuli yako ya tumboni haijakaza.
Siku ikikaza utakaa sawa, tumbo lako litaonekana sawa sawa na lilivyo, lakini kwa muda huu lazima livimbe kidogo. Okay? So guys, vijana ambao mnawaangalia huko, wasichana warembo kama wanko ambao tuna uti wa mgongo shida, ambao tunatumia wheelchair, ambao mkituangalia mnasema jamani, huyu dada natamani awe hivi na hivi. Go for it. Tuna uwezo kabisa wa kuwa wake, tuna uwezo wa kuwa na ujauzito, tuna uwezo hayo mambo yote. Mnaona hapo? Hapo niko kwenye harusi ya huyo rafiki yangu anaitwa Mariam. Yeye pia ana tatizo la uti wa mgongo, anaolewa. I know you know what I mean. Ha? Anaolewa. Kwa hiyo kama kuna dada unamtupia kijicho, go for it. Hana shida kabisa, yeye shida yake ni moja tu, hawezi kutembea, hawezi kushika, lakini mambo mengine yote mazuri yanawezekana. Okay. Haya guys, mimi nawapenda sana. Kama mna swali lolote kuhusiana na maisha ya watu wenye spinal cord injury, changamoto gani wanazo au uishi naye vipi, niachie comment hapo chini nitakujibu. Lakini ninachotaka kwa ujumla ufahamu kwamba huu ulemavu wa uti wa mgongo haumzuii mtu kuwa chochote, kufanya chochote au kuwa anavyopenda. Kwa hiyo mchukulie kawaida, ni msichana kama msichana mwingine, na wanaume pia ni wanaume kama wanaume wengine. Nitaonyesha pia rafiki yangu ameoa, ni wa kiume na ana mtoto. So guys, I'm happy leo tumeongelea hii mada. I hope nimeiclear kabisa kwenu na mtawaona watu wote kama wa kawaida na mambo yote yanawezekana. I love you guys. Share hii video na watu wote ambao unajua wana wasiwasi au wanasema haiwezekani, ili wajue kabisa inawezekana. Acha comment yako kwenye comment section below kama una swali, na usisahau kusubscribe. See you on my next video. Bye bye.